Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ebana, nikikurudisha miaka 8 kidogo iliyopita, utakumbuka kulikuwa na baadhi ya nyimbo ambazo kwa namna moja ama nyingine tutaendelea kuzienzi na kuzienzi kweli kweli. Mapenzi na Run Dunia ilikuwa ni ngoma ya Alikiba ambayo miaka 8 iliyopita ilifanya vizuri sana, hasa kwa wale wapenzi ambao walikuwa wanauelewa sana mziki wa mtaalam Alikiba, of course, na vitu kama hivyo. Lakini hivyo ndivyo ambavyo nimeweza kuanza siku hii hapa ya leo, na ni matumaini yangu kwamba ndugu mtazamaji ubuheri wa afya na mambo mengine yazidi kwenda fresh kabisa, hasa ukiwa unazipata zile zote kali habari ambazo kwa namna moja ama nyingine huwezi ukapata sehemu yoyote ile na burudani, basi hapa ndo mahali pake. Cha kufanya kwa upande wako kila siku nazidi kukuambia kwamba hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza batani nyekundu hapo chini, kisha itakujia alama ya kengele, utaibonyeza mara moja tu, na kwa kila habari ambayo tutaiposti hakika itakufikia karibu yako zaidi. Na siku hii hapa ya leo nimekuja kuzungumzia lile jambo ambalo watu wengi walikuwa wakilisikia, basi huwa wanakuwa na shauku ya kutaka likamilike, lakini moja kati ya watu hao wanakuwa wanajaribu kutokata kiu ya mashabiki wao au fans wao ambao wanakuwa wanasubiria kwa hamu hicho hapo kitu kitimie. Utakumbuka Februari mwaka huu hapa ilikuwa ni kwamba ifanyike ndoa ya mtaalam DiamondPlatnumz pamoja na baby mama wake TanashaDonna. Kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho kiliweza kushangiliwa na watu wengi sana, na jinsi ambavyo TanashaDonna aliingia kwa kasi zaidi kwa mtaalam DiamondPlatnumz, basi watu wakaamini kabisa kwamba 100% DiamondPlatnumz anakwenda kumuoa mrembo TanashaDonna kutokea huko Kenya na vitu kama hivyo. So siku hii hapa ya leo pia nimekuja kukuletea feedback ambayo kwa namna moja ama nyingine itakushtua kidogo, kutokana na kwamba mapenzi kweli na run dunia. Ndio maana nilianza na kionjo ipo hicho hapo mtazamaji. Na kwa namna moja ama nyingine ndoa sio kitu kidogo, na utakumbuka pia baadhi ya wasanii ambao wameoa hivi sasa, kuna wengine wamepotea katika mziki wa Bongo Flava, lakini kuna wengine bado wameendelea kudumu na wengine wanaendelea kuenjoy maisha huku wakiendelea kungoa vibenti vya hapa na pale na vitu kama hivyo, huku wengine wakiwa wameseto katika maisha ya ndoa. So huenda DiamondPlatnumz huenda akawa akihisi kwamba, huenda anahisi kwamba akioa basi mambo yote yatakwenda kombo, yatakwenda mrama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alipewa pia mashavu na watu mbalimbali kwamba asioe kwanza, kutokana na kwamba ana majukumu mengi ya kufanya ili kuweza kutimiza majukumu yake ambayo yanaiangalia jamii ambayo inamzunguka na vitu kama hivyo. So kwa upande wao tumeona kimya mpaka sasa, na imefikia hatua mpaka sasa wana mtoto mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Nasib Junior, na hivi karibuni utakumbuka kulikuwa na 40 yake ambayo ilifanyika huko Madale, na kwa namna moja ama nyingine familia yote ya DiamondPlatnumz ilihusika katika kuendeleza sherehe hii hapa, huku wakiendelea kumfundisha Uswahili wa hapa na pale mrembo kutokea huko Kenya, Nairobi, TanashaDonna na vitu kama hivyo. Ishu kubwa ambayo watu wengi wamejaribu kujiuliza pia ni kwamba toka TanashaDonna ameanza kufanya mziki, basi mahusiano yake na DiamondPlatnumz yamepungua kidogo kutokana na vile ambavyo mambo yamekuwa mengi sana. Sasa sijajua kwamba ni kwamba TanashaDonna naye amekuwa na show za hapa na pale au ni kwamba amebana na project za mziki na vitu kama hivyo, lakini mahusiano yao yamepungua mpaka imefikia hatua mbaya hivi sasa. Ameweza kutamka mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine nitakuja kukuambia hapo baadaye kidogo, mtazamaji wetu. Cha msingi kwa upande wako ni kuendelea kukaa na sisi. So katika game la muziki ni kwamba TanashaDonna alianza na ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Radio. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na watu waliweza kumpokea wakijaribu kusema kwamba anaswaga kama za kina Nicki Minaj, wakina Cardi B, watu wa Munyamwezini huko na vitu kama hivyo. So kwa upande wake pia ilimpa nguvu ya kuweza kusonga mbele zaidi. Akaja kutoa kibao chake cha pili ambacho kwa namna moja nyingine kiliweza kufanya vizuri pia katika industry ya muziki wa Bongo, lakini pia East Africa kwa ujumla, kwani TanashaDonna anawakilisha East Africa na vitu kama hivyo. Lakini pia hivi karibuni tumekuja kuona yeye pamoja na Mbosso wamefanya nyimbo ya pamoja ambayo inajulikana kwa jina la Lavie na vitu kama hivyo. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana katika platform mbalimbali, hasa huko kwenye mitandao ya kijamii, na watu wakajaribu kusema kwamba katika maadhi hayo basi Mbosso amembeba TanashaDonna, lakini naye katika ubora wake aliweza kufanya kile ambacho ameweza kukifanya. Ikafika hatua mrembo huyu hapa hakuishia hapo, uthubutu wake ulizidi kuendelea na kuweza kusonga mbele zaidi. TanashaDonna tukaona ameachia naye extended play. Extended play yani hapa na kunazungumzia kile ambacho Harmonize alikifanya miezi 11 iliyopita, lakini pia mtaalam Rayvanny alichokifanya siku 2 zilizopita. Extended play ni moja kati ya, ni kama album ambayo Imekusanyika na nyimbo baadhi ambazo zinaburudisha jamii na vitu kama hivyo. So extended play yake aliweza kuizindua juzi kati hapo, na Wasafi pia kwa namna moja ama nyingine waliweza kuhusika katika tendo zima la kuweza kumsimamia mrembo huyu kukamilisha kitu hicho hapo. Na katika vyote ambavyo watu walijaribu kujiuliza pia ni kwamba kwa nini mtaalamu DiamondPlatnumz hajakwenda kuhudhuria extended play, uzinduzi wa extended play ya mrembo wake huyu hapo TanashaDonna. Baadaye naye alikuja kuwajibu huko katika mitandao ya kijamii kwamba kuna dharura imejitokeza huko nyumbani kwao, basi anahitajika kurudi ili kuweza kufix mambo yakae fresh. So kwa namna moja au nyingine ni vitu ambavyo vinaendelea hasa huko kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine mbali mbali, of course. Na katika hii hapa extended play basi ni vitu vingi viliendelea. Baadaye aliweza kufanya exclusive mbalimbali na watu mbalimbali. Mrembo TanashaDonna naye aliweza kuzungumzia mambo mengi sana, lakini kuna jambo ambalo hapa lilimata na watu ndo ambalo nimekuja kuwajuza siku hii hapa ya leo, ili uweze kufahamu kwa namna moja ama nyingine ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa kati ya TanashaDonna pamoja na DiamondPlatnumz. Uhusiano wao vipi, kama vile umelegalega na kuna jambo ambalo linaonekana kama vile haliko sawa namna gani vipi. So siku hii hapa ya leo basi endelea ku stay tuned kukaa na Pixon 24/7, kwa ndio sehemu pekee ambayo inakuletea maunyama yote zaidi ya kufahamu mambo mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine huwezi ukafahamu sehemu yoyote ile. So kitu ambacho watu wengi walikuwa wakijiuliza sana ni kuhusiana na ndoa ambayo ilitakiwa kufanyika kati ya DiamondPlatnumz pamoja na TanashaDonna, na kuna wengine wakajaribu kuingiza kwamba swala la udini basi hapa linahusika. Kwa sababu gani? Kuwa ni DiamondPlatnumz ni Muislamu na TanashaDonna yeye kwa upande wake ni Mkristo, so hawatoweza kuoana, na ndio maana mpaka sasa tumeona wamezaa tu mtoto na ndoa yao inasuasua, hakuna kinachoendelea. Na watu wamefika mbali zaidi na wataalamu wa mambo wameweza kutafsiri mambo zaidi, pia wameweza kutafsiri zile kauli ambazo TanashaDonna aliweza kuzizungumza kati yupo katika moja ya redio, moja kati ya interview ambazo alikuwa akizifanya. Yeye aliweza kusema kwamba sikuzaliwa kuwa mama wa nyumbani. Ebana, ni jambo ambalo limeweza kuibua maneno ya hapa na pale, kwani ni vitu ambavyo vilikuwa havitegemeki TanashaDonna anaweza kusema. So mwanamuziki TanashaDonna ambaye amezaa na mwanamuziki mwenzake wa Tanzania DiamondPlatnumz kwa jina maarufu kama Simba, ebana, Tanasha amesema kwamba anaulizwa mengi kuhusu yeye kwa lile suala kuwa mama wa nyumbani kutoka kwa mashabiki wake, na kusema hakuzaliwa kuwa mama wa nyumbani. Pia amesema yeye pamoja na DiamondPlatnumz kuwa wana matarajio makubwa katika suala lao la maisha. Vile vile amesema yeye kuwa na mtoto inamsukuma kutafuta pesa zake mwenyewe kwa nguvu. So ni kitu ambacho watu walifikiri kwamba TanashaDonna kusema kuwa yeye sio mama wa nyumbani basi ni issue nzima ambayo imetokea katika mvurugano wa ndoa yao ambayo itakiwa ifanyike, na vitu kama hivyo. That's why inasemekana kwamba yeye amesema sio mama wa nyumbani na vitu kama hivyo. Utakumbuka pia kuna kipindi ambacho DiamondPlatnumz alikuwa akizunguka sana katika show mbalimbali na mrembo wake TanashaDonna, lakini watu wengi walikuwa hamuoni mtoto yuko wapi, so amemwacha nyumbani na vitu kama hivyo. Basi ilikuwa imebeba tafsiri kubwa ambayo watu wengi walikuwa bado hawajaielewa TanashaDonna ana maana gani kwamba yeye sio mama wa nyumbani. So kwa namna moja hapa nyingine hapa tuko umeelewa ni kwa namna gani vile ambavyo mahusiano haya hapa yanaendelea kati ya DiamondPlatnumz pamoja na mrembo wake huyo baby mama wake TanashaDonna ambaye amezaa mtoto mmoja anayejulikana kwa jina la Naseeb Junior. Lakini kabla ya yote pia ningependa kukukumbusha, huenda tukawa tunajua kwamba TanashaDonna ni mrembo ambaye ameng'oka kutoka huko Kenya, Nairobi, na kuja tu kung'oka kimapenzi na mtaalamu DiamondPlatnumz Simba Chibu D Chibu De, bila kufahamu background yake ilikuwa ni vipi. Kabla ya hapo utakumbuka kwamba mrembo huyu alikuwa ni presenter wa radio inayojulikana kwa jina la NRG Radio huko Kenya, na ndicho ambacho kitu ambacho kilikuwa kinamtambulisha, lakini mara baada ya hapo hatujaona tena akijishughulisha na swala zima la utangazaji kutoka huko katika hiyo redio ambayo alikuwa anaifanyia, na hivi sasa tumemwona amehamia katika sekta nzima ya muziki. So huenda kwa namna moja ama nyingine basi ameweza kumfuata mnyama Chibu D Chibu De Simba, half man half amazing half animal, katika kuendeleza issue ya muziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wamejaribu kuteka attention ya Watanzania wengi, lakini pia sio Watanzania peke yao bali East Africa kwa ujumla wamejaribu kuzungumzia uhusiano huu hapo uliopo kati ya DiamondPlatnumz pamoja na TanashaDonna. Kwa hiyo kwa upande wako pia mtazamaji, ni nafasi yako wewe kuweza kuacha maoni yako chini kabisa hapo toka tumeanza katika issue nzima ya mapenzi na Run Dunia kipindi hicho ambacho miaka 8 iliyopita Alikiba aliweza kutuburudisha kwa namna hiyo, lakini pia ndoa ya mtaalamu DiamondPlatnumz pamoja na mrembo wake TanashaDonna inasuasua labda kwa sababu ya dini na vitu kama hivyo, mtoto wao, lakini pia mziki ambapo mrembo wake huyu hapo amejaribu kufuata nyendo za Mtu wake huyo ambaye anazidi kufanya vizuri ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka yake na vitu kama hivyo. Extended Play basi jinsi ilivyosimama mpaka kupelekea kwamba kuwepo kwa collaboration kati yake yeye pamoja na DiamondPlatnumz. Na katika hili pia ningependa kugusia kwamba mtu akishafanya collab na DiamondPlatnumz basi ni kwamba anafahamika moja kwa moja kimataifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa sasa basi kwa upande wako nadhani unayo nafasi kubwa sana na uwanja mkubwa sana wa kuacha maoni yako chini kabisa ya video hii hapa, kisha tutapita nazo kama kawaida, na kukujali kwako, kukujali sisi kwetu basi ni jambo letu la kawaida. Cha msingi ili uendelee kupata habari kali kila siku, iwe ndani au nje ya mipaka ya Tanzania, basi fanya kusubscribe, bonyeza button nyekundu hapo chini, kisha itakujia alama ya kengele, utabonyeza mara moja, na kwa kila habari ambayo tutaiposti itakufikia karibu yako zaidi.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.